Balaa ambayo tunayo leo, khiana ambayo tuko nayo katika mijitamaa yetu ni khiana ya azina. Zinaa imeenea na ni katika madhambi makubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametutahadharisha. Ndio maana utakuta moja katika athari za khiana kama tutakavyotaja ni kuwa imepelekea kuvunja majumba ya watu. Unakuta mtu ameoa lakini hatosheki, usiku kuchwa yeye amejifunika kwa blanketi au amejifungia kwa chumba chake na anachat na wasichana wengine, sio kwa nia ya kutaka kuoa au kutafuta mke wa pili au wa nne, lakini tu anahisi ya kuwa anaburudisha roho yake anapozungumza na wanawake wengine. Bali katika dada zetu pia kuna mtu ambaye yeye hazungumza na mume wake mchana mzima, bali anazungumza na wanaume wengine. Anasema mimi ninapozungumza na my ex nahisi raha ambayo sihisi ninapozungumza na mume wangu. Ni kwa nini? Ni khiana. Bali kuna watu ambao hutongoza wake za wenzao, wake za ndugu zao, wake za rafiki zao, na hii ni katika khiana kubwa ambayo Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ametutahadharisha nayo. Kwa hivyo lazima tujichunge, tuchunge ardhi yetu, tuchunge heshima yetu, tuchunge mipaka ya Allah subhanahu.